Mbinu za kusevu pesa ili upate mtaji wa biashara. Kelele za sina mtaji ni nyingi. Unakuta mtu anamiliki simu ya tachi kwa ajili ya kucomment kila posti anayoiona, kutukana kila mtu anayemkwaza na kuposti kila analolifanya kwa bando ya kununua. Halafu tangu chini mpaka juu amevaa vitu vya gharama. Ukimkadiria ni mshahara wa mtu kabisa. Halafu mtu huyo huyo utasikia akitokea mzungu akanipatia mtaji, ningefungua hata kioski. Hapa tatizo sio mtaji, tatizo lipo kichwani. Ukifungua jicho la tatu utajikuta unachezea mtaji na hivyo kuukusanya kwenda kufungua kioski. Utakusanyaje sasa mtaji wako? Mtaji unakusanywa kwa kudunduliza, wazungu wanaita kusave. Unaweza ukajiuliza, cha kusave chenyewe kiko wapi sasa? Cha kusave ni hiki hapa. Kwanza, acha matumizi yasiyo ya lazima. Sio lazima unywe soda kila siku, kwa sababu usipofanya hivyo hufi. Utapata mfadhaiko kwa muda mfupi, lakini utazoea. Pili, acha kutoatoa ofa, maana ukarimu ukizidi ni uendo wazimu. Wewe sio Yesu hadi ulishe kila mtu. Halafu usipende kutembea usiku, wewe sio bundi. Lolote linaweza kutokea likakugharimu pesa na ukakosa cha kusave. Tatu, sio lazima ununue chai unapokwenda kazini wakati una uwezo wa kutengeneza chai yako mwenyewe. Nunua hata birika ya kuchemshia chai kama ofisi yako ina umeme. Na kama haina umeme, unaweza kutengeneza chai toka nyumbani na ukaokoa fedha za kutosha na maisha yakaendelea. Nne, acha tabia ya kulakula kila kitu unachokiona barabarani, maana vinakugharimu. Unaona chungwa unataka kununua, unaona ndizi unataka kula, unaona miwa twende, unaona aiskrimu unataka kunyonya. Sio kwamba vitakugharimu fedha tu, ila vitakugharimu hata afya yako, na umalizie fedha pharmacy na dispensary. Tano, huna sababu ya kununua maji ya kunywa wakati una uwezo wa kuchemsha maji yako na kwenda nayo kazini. Sita, punguza matumizi ya umeme nyumbani kwako. Usiache redio na televisheni vinawaka kama hakuna matumizi. Wageni wanapokuja kukutembelea, usiache redio na televisheni vinaendelea wakati mpo kwenye mazungumzo. Pia usiache laptop kwenye chaji wakati huitumii. Ukiwa ndani ya nyumba, zima taa katika vyumba ambavyo havitumiki. Saba, acha kufungulia maji kwa kasi kubwa, maana mengi yanapotea na mwisho wa siku ni lazima uyalipie. Tengeneza bomba zote zinazodondosha maji, hata kama ni matone. Jifunze kuoga kwa haraka. Sio lazima utumie dakika 20 katika kuoga. Kama unatumia bomba la mvua, hakikisha unafunga koki wakati unapaka sabuni na kujisugua. Usiruhusu maji kumwagika ovyo. Nane, tumia kwa uangalifu sabuni za kufulia na kuogea.
Usiache sabuni kwenye maji, itaisha na kulazimika kununua nyingine. Nguo za kuweza kufulika nyumbani usipeleke dry cleaner. 9. Punguza matumizi ya simu kwa kutopiga simu zisizo na ulazima. Usitumie simu kupiga stori. Hata unapojiunga na kifurushi, fanya hivyo tu pale unapoona kuna ulazima, kwa sababu kuna wakati hatuhitaji simu. Kujiunga na vifurushi bila uhitaji, utajikuta unafanya mawasiliano yasiyo na lazima na kuwapotezea wengine muda. 10. Kwa wenye magari, ni vizuri kuacha mizunguko isiyo na tija. Muda mwingine ni vizuri kutumia usafiri wa daladala kwenda sehemu utakayofika kirahisi tu. 11. Kwa wale msio na vyombo vya usafiri, acheni gharama za kukodi pikipiki, bajaji na taksi kwenda mahali ambapo unaweza kwenda kwa miguu. Kwa kufanya hivyo utapata faida mara mbili. Kwanza, utaujenga mwili wako kimazoezi na kuepuka magonjwa ambayo yatakuwezesha kukulia fedha. Pili, utapata cha kusave. 12. Sio lazima uwe na pea nyingi za viatu, rangi zote za mikoba na kila fashion inayoingia. Huu ni ufahari wa Bongo Movie ambao mwisho wa siku utakugharimu. 13. Kabla ya kulipa bili yoyote, jiridhishe ili uone mahesabu kama yameenda vizuri. Usilipe bili kwa kitu ambacho hujakitumia. Jenga tabia ya ubishi kama Waha. Linapokuja swala kulipia kitu, usisite kuomba punguzo hata kama ni supermarket au ni fix bei zao. Lakini pia badala ya kulipa chaneli 150 kwenye kingamuzi chako, lipia zile utakazozitazama tu. 14. Acha tabia ya kupotezea chenchi hata kama ni 50. Milioni 1 haiwi milioni 1 bila ya kuwa na 50. Hakuna pesa ndogo chini ya jua. 15. Ukimtoa mchumba wako auti halafu akaja na marafiki zake, acha ufahari wa kutaka kuwalipia wote. Waambie tu ukweli kwamba wapendwa, bajeti yangu ni ya mtu mmoja. 16. Usihonge wala kununua machangudoa. Waongwaji hawana shukrani. Halafu huko kwenye kuhonga riski ni nyingi. Kuna magonjwa ambayo yatakuvurugia bajeti yako, lakini pia kuna kugonganishwa na kufedheheshwa mjini bure. 17. Usitupe vyakula vinavyobaki. Badala yake kadiria vyakula vya kuwatosha. 18. Kwa nini ununue chakula cha 7,000 wakati chakula hicho hicho kuna mahali kinauzwa 2,000? 19. Punguza idadi ya sherehe za kuchangia. Usijifanye mwema kwa kuchangia kila sherehe. 20. Kama hujajenga na unahitaji kupanga, basi panga karibu na unapofanyia kazi.
Au kibarua chako. Hii itakusaidia ukate gharama za usafiri. 21. Usipende kuazima kitu cha mtu, maana kikipata tatizo huna namna zaidi ya kulipa wakati huna hiyo bajeti. Na 22. Usisahau kuabudu na kumtolea Mungu zaka na sadaka. Ukifanya hivyo, Mungu atailinda mifuko yako. Hata ukipata fedha zitakaa.